Katika jina la Yesu. Upako ni huo kama maji, upako ni huo kama maji. Kwa jina la Yesu. Mbili. Tulia kimya, kuna wingu la moto linatembea, kuna upako unatembea usio wa kawaida. Kwa mara ya tatu, tatu. Tulia kimya, neema ya Mungu inakujia. Yesu anakusaidia. Funika macho yako, usiangaze macho kama fundi saa. Saa hii ni saa ya kukutana na Bwana. Nne. Kila mmoja mbele yake kuna malaika wa Bwana. Saa tutakayo na tukifika namba 7 kuna wingu la moto litashuka na wote mtakwenda chini. 5, 6. Imebaki namba 1. Mungu akasema namba 1 hii itakuwa ni namba ya ukombozi. Baba, asante kwa sababu ya namba 6. Namba 7 ni wewe ulistarehe. 7. Katika jina la Yesu. Msaada wa Yesu ni huo. Msaada wa Yesu ni huo. Hapo hapo ulipolala, endelea kumwomba Yesu akusaidie. Endelea kumwambia Yesu nisaidie, usiinuke hapo hapo ulipolala. Endelea kumwambia Yesu nisaidie. Endelea kusema Yesu nisaidie. Endelea kusema Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watu hao wameanguka chini, upako wako ndio umewaangusha. Hivyo magonjwa yameanguka, laana zimeanguka, mikosi imeanguka, mateso yameanguka, mauti imeanguka, kutokuzaa kumeanguka, roho za kuvunjika uchumba zimeanguka, uchawi umeanguka, mizimu imeanguka. Naanza kuachilia moto. Ona moto hapo chini ulipolala, ona moto, moto, moto. Wahudumu ingia kati hapo, wahudumu ingia kati, kuna kizaazaa kinatokea. Wahudumu ingia kati wewe, wahudumu. Hao watoto walete madhabahuni huku, wanaweza kakalishwa. Moto, moto, ninaachilia moto hapo ulipolala, moto unaanza kuwaka. Ona moto, ona moto hapo ulipolala, ona moto unavyowaka. Moto, moto, moto tayari, moto. Mara ya kwanza moto unawaka, mara ya pili moto unawaka, unaongezeka mara ya tatu, unaongezeka mara ya nne, unaongezeka mara ya tano, unaongezeka mara ya sita, unaongezeka mara ya saba, unaongezeka mara ya nane, mara ya tisa, mara ya 10. Damu ya Yesu, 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 upako wa Yesu, upako wa Yesu, wenye kuwafungua waliofungwa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Uchawi uvunjike sasa, laana zivunjike sasa kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakuomba wahurumie watu hawa, hata wanaonitazama kwenye mitandao ya kijamii, wahurumie Bwana, popote pale ulipo duniani, unapotazama kipindi cha ukombozi hiki, anza kujiunganisha na neema hii. Tuko hapa Tukuyu mjini, tuko hapa leo, ni siku ya maombezi ya ufungulivu. Bwana kufungue. Kama uko Kenya ufunguliwe, kama uko Rwanda ufunguliwe, kama uko Kigoma ufunguliwe, kama uko Burundi ufunguliwe, uko Kongo ufunguliwe, uko Marekani ufunguliwe, uko Ulaya ufunguliwe, popote pale ulipo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Kila ulipolala pana moto. Hapo kwenye ardhi uliolalia pana moto. Ona moto unavyounguza hilo jini, ona moto unavyoliunguza hilo jini, ona moto unavyoliunguza hilo jini, ona moto unavyoliunguza hilo joka, ona moto unavyoliunguza hilo pepo, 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 ungua pepo, laana toka, mikosi toka, umaskini toka, mateso toka, kukataliwa toka, kwa jina la Yesu. Ile laana ya umaskini iliyowakamata iwaachie, waachia umaskini, waachie watu hawa. Nataka wabarikiwe kupitia sadaka ya zao hizi Bwana. Wametoa wengine, wametoa mpaka senti ya mwisho. Ninaomba wabariki Bwana.